Mume wangu, ndo tumefikia huku kweli?
Hivi wewe toka lini ukawa na mamlaka ya kuweza kugusa mwili wangu? Unajua mwili wangu na thamani kiasi gani? Na unaweza ukajiuliza kwa nini nimekupiga? Ni kwa sababu wewe ni mpumbavu, tena wewe ni kinyago, wewe ni mchafu, tena upo humu ndani ni kama gari la takataka. Kuna kitu yaani wewe nakuona kama ni Mungu ndani ya nyumba, tena yule Mungu ambaye uswahilini. Na kuanzia leo utaishi humu kama mtumwa. Sihitaji uguse mwili wangu na wala sihitaji uweze kulala kitanda kimoja na mimi. Na wakati huo jiandae kuondoka, na ole wako uweze kunishobokea na kuweza kukaa karibu na mimi. Na sihitaji nipikie chakula wala kugusa nguo zangu wala suti yangu ya gharama. Umeelewa?
Nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wema.
Shem, kwanza kabisa inabidi ushukuru kwamba sisi tumefika salama na mdogo wako akiwa mzima wa afya kabisa. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, ningeomba akazungumza yeye mwenyewe kabla sijazungumza mimi.
Ehe, wewe kuna nini?
Ukimya wake unathibitisha kabisa ni kitu gani anachokifanya, pamoja na ujinga wake alioufanya katika usiku wa leo, na si siku ya leo tu. Matatizo yake yamekuwa endelevu, yamekuwa ya mara kwa mara. Sasa ukimya umenishinda, na ndiyo maana umeona nimeongozana naye kuja mpaka kwako. Labda tu Shemu, nikwambie kitu kimoja. Ninakoelekea naenda kuchoka, na nitamwacha mdogo wako arudi nyumbani. Sitovumilia kwa hili. Labda tu nikwambie shemeji yangu, mimi kinachoniumiza zaidi ni usiku wa kuamkia leo. Mke wangu amekuja saa 12 asubuhi. Imagine wewe ungekuwa mwanaume, ungelizika kwa hali kama anayoifanya mke wangu? Sawa, nimejishusha kwa kumuuliza mke wangu ili mimi nijue alikuwa wapi. Kibaya zaidi, anarudi kunidanganya, ananiambia alikuwa kwa mama. Ikiwa kwamba mimi kwa mama nimeendeko, hayupo. Sasa nataka nijue ukweli mbele yako dada yake, alikuwa wapi?
Shemeji bwana, Kumbe ni hilo tu. Mimi najua siku na kitu gani huko kimetokea mnaniweka roho juu. Ha? Kumbe ni ukarudi asubuhi ndio unaongea yote hayo. Ah, shemeji. Hivi unajua sisi watoto wa kike tuna mambo mengi. Pengine kaenda kutafuta kitu anachokitaka huko ambacho yeye kwako anakikosa.
Shemeji, unajua sijakuelewa. Kipi anachokosa mke wangu? Kipi anachokosa mke wangu? Shemeji, hamna anachokikosa mke wangu kwangu. Inafikia stage hata unyumba nani anashindwa kunipa. Sasa labda aongee mbele yako kipi anachokosa ili mimi niweze kumtimizia. Ongea mbele ya dada yako.
Hebu sikiliza. Uwe kama umemchoka, mwache papa. Atakula, atalala, atapata kila anachostahili kupata mtoto wa kike. Si unaelewa?
Ah. Kumbe anachokifanya hata mdogo wako wewe unakifahamu eh? Na nimezungumza kistaarabu sana. Nimeonekana mimi mpumbavu. Huenda unijue upande wangu wa pili. Na unataka ujue jina langu la ukoo, si ndivyo? Sawa. Unachokitaka ama mnachokitaka kwangu mtakipata.
Upande wa pili? Upande upi huo?
Kimya! Shenzi wewe. Inuka twende nyumbani. Inuka!
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama harufu.
Habari yako Delano?
Salama kabisa.
Jamani, hivyo tu umemaliza salamu?
Ulihitaji salamu ndefu kama mimi ama ulihitaji vipi?
Yaani umeshindwa hata kuniambia salama ji mzima wewe, lakini unavyoifupisha jamani, hivyo unanichukuliaje mimi? Kwamba sina akili, mpumbavu au mwenda wazimu?
Sikiliza wewe, usilinganishe hisia za mapenzi na bei za maandazi. Ulishaona wapi tamaduni za Kiafrika mwanamke akimtongoza mwanamume? Mapenzi pachake heshima, mapenzi pachake hekima. Wewe unaonekana huna hekima. Ungesubiri mimi ni kuapproach wewe, wewe sio kuniapproach mimi.
Ni kweli kitamaduni zetu ni ngumu mwanamke kumwelezea hisia zake mwanaume, lakini inapobidi inabidi, kwa maana mapenzi hayaji kama mrejesho wa mkopo. Ni kweli kabisa, mimi nina upendo wa dhati kwako. Kama hekima ninayo, heshima ninayo, kama ukupenda na kupenda tu. Tafadhali usinifanyie hivyo Delano. Hivi kwani mimi nina kasoro gani? Kwani sistahili kupenda? Sawa, mimi niko sawa tu, basi wewe nifanye chochote.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama harufu ya jioni, ghafla moyo wangu mtumwa, umekamata funguo za roho yangu. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho yangu.
Mume wangu, nimekukosea wapi chibaba wangu? Nimekukwaza kwa kipi baba wangu? Ee Mwenyezi Mungu, naomba urudishie mume wangu. Huyu sio Marekani yule ninayemjua.
Mume wangu, naomba niambie, nimekukwaza kipi ili nikuombe msamaha? Tizama upande wangu, usitizame upande wako tu.
Mbona unipigia kelele? Yaani hii inadhihirisha kabisa kuwa nisihangaika kutafuta mchawi. Mchawi wangu ni wewe. Nimeamini wahenga wanasema zimu likujualo halikuli kumaliza. Yaani ndio maana mimi napata hasara katika ofisi, nakuwa na mikosi, wakati mwingine hata wafanyakazi wenzangu wananichukia pasipokuwa na sababu. Kumbe tatizo ni wewe. Wewe umekuwa sababu ya kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe umekuwa tatizo kwenye maisha yangu. Mimi nimekosea nini wewe? Au mimi nimekosea nini? Nimekosea nini?
Wife, mbona mpaka muda huu uko hapa? Na sijakuzoea na muda kama huu kuwa bado uko around. Kuna tatizo? Okay. Najua yumkini shida ni muda wa kurudi. Nilipotoka ofisini nilienda moja kwa moja nyumbani kwa Marekani, lakini kwa bahati mbaya sikumkuta. Ndio maana unaona mpaka muda huu kidogo nimechelewa kufika, lakini nilisema nifike nyumbani ili nifanye naye mawasiliano kwa njia ya simu, na ndio maana niko hapa. Na sijui ni kwa nini, lakini unaonekana hauko sawa. Kuna shida?
Naomba simu yako.
My phone.
Give me your phone.
Okay.
Who is Jacqueline?
Jacqueline ni mfanyakazi mwenzangu. Ni secretary wa pale ofisini.
Secretary?
Hmm?
Jacqueline. A girl.
Ndo unatumia muda mwingi kucommunicate na yeye, si ndio?
Wife, Jacqueline ni sekretari wa kampuni yetu. Hivyo hakuna anayeweza kufanya kazi ofisini kwetu au hakuna jambo ambalo linafanyika ofisini kwetu pasipo na Jacqueline, kwa sababu yeye ndio sekretari wa kampuni. Alafu hiyo nafasi ambayo anayo ndio inasababisha wakati wote tufanye mawasiliano ili kampuni ifanye kazi. Ila
What's wrong with you? Una shida gani lakini? All the time you are spending there, you forget even to arrive well at home. Serious. Babe. Yaani unaondoka tu, unajua nilikuwa nataka kuongea nini? Umechelewa kurudi nyumbani, yaani unafika tu afu then unaondoka. What's hivi una shida gani wewe? Yaani what can I do to you, man? Unataka nifanye nini? Mtu umefika, yani umefika tu, yani haujajua, hujataka hata kunisikiliza. What can I do? That you kind of your negligence are used to this life. Rudi tuongee.
Malaika wa kwanza, malaika wangu Amina. Naona unajipodoa. Kichwani kwangu kuna maswali najiuliza, manake sio kawaida yako kuweza kuwahi kuamka. Umeniacha nimelala, alafu nimestuka na kuona unajipodoa. Ina maana una safari?
Ndio, na safari. Vipi?
Unanishangaza sana. Kama una safari, mbona unanikosea? Manake mimi siku hii ya leo sijaenda kazini kwa sababu yako mpenzi wangu, na pia nimemwacha mke wangu akilala peke yake kule nyumbani ili tu niweze kuja tuweze kufurahia penzi letu mimi na wewe. Alafu vile vile sijaenda kazini kwa sababu yako. Ningeweza kuingiza fedha kule, lakini nimeona maanake hivi vyote havina thamani.
Udugu wangu jamani.
Oh.
Unajiandaa mwaka mzima si utoto humo ndani jamani, kuna nini?
Namalizia udugu.
Hebu fanyaga haraka bwana, mimi nachelewa.
Namalizia, natoka kipenzi.
Malaika wangu, inawezekanaje muda wetu wa kuspendi, muda wetu wa kulala, alafu unamkaribisha shoga yako? Ina maana wewe unanidharau? Ina maana mimi sina thamani? Kwa nini umemkaribisha shoga yako? Basi sawa, mimi nimekubali uweze kuondoka, lakini vile vile usiondoke hivi hivi. Naomba tu uweze kuniaga vizuri. Mimi pia nitakusubiri. Kwako sina neno, sina usemi, sisemi chochote na wala sifurukuti, ila nilikuwa naomba unipe kidogo tu.
Koma. Ha! Wewe Umechanganyikiwa?
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu